Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mchezo wa kufuzu kombe la dunia Qatar 2022 dhidi ya Tanzania na Benin umekamilika huku Tanzania wakipoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0. Na mara baada ya mchezo huo tumepata nafasi ya kufanya interview na mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa wa masuala ya mpira hapa nchini Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Ally Mayai Tembele. Yeye ametuambia je, mara baada ya mchezo huu anaiona Taifa Stars wapi katika kundi J ambalo kwa sasa linaongozwa na Benin ambao wana alama 7 kufuatiwa na DRC Congo ambao wana alama 5, alafu Tanzania wana alama 4, lakini Madagascar wakifunga mkia wakiwa hawana pointi yoyote. Ally Mayai Tembele ametuambia Taifa Stars walikuwa bora upande gani, lakini pia walifeli upande gani kushindwa kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani.
Mwisho top 10. Sasa sare amini kupoteza katika mechi ya leo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kiasi fulani ndio anything can happen, lakini kinapoteza zile asilimia ambazo zilikuwa zimekadiriwa. Kama Taifa Stars tungepata alama 3 leo tukawa na pointi 7, tungekuwa na zaidi ya asilimia 50 ya kuweza kuingia kwenye hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya top 10. Sasa leo moja kati ya sababu ambayo imeonekana kwanza kwa kiasi kubwa imeonekana leo utulivu ulikuwa ni wa kiwango cha chini sana. Sasa sijui mwalimu alikuwa amewaandaa wachezaji kisaikolojia kwa kiasi gani. Ukiangalia idadi ya magoli ambayo ni clear chances tulizokosa leo, ni moja kati ya mechi ambayo Taifa Stars imepoteza nafasi nyingi za wazi, nafikiri pengine kuliko mechi nyingine zote, na nafasi zenyewe za wazi nyingi zimeonekana kupotezwa na wachezaji ambao ni wazoefu. Simon Msuva sio moja, sio nafasi mbili. John Raphael Bocco sio nafasi moja, sio nafasi mbili. Hata alivyoingia Kibu Denis, unaona. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinaonekana kwamba psychologically wachezaji hawakuwa, yani utulivu haukuwa kiasi wa kiwango cha juu, lakini pia nafikiri approach ya mechi ya leo haikuwa approach sahihi. Ndio kitu pekee ambacho kilichopelekea leo Benin kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0.
Tunaelekea huko sasa na
Of course mechi ya marudiano itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ni mechi ya hapa, kwa sababu ukiangalia aina ya mpira ambao wanacheza Benin, walio wengi ukiangalia kwa ushindani wa, yani kwenye physical battle, ile migongano, sorry, ile migongano ya mwili, physical battle, unaona kabisa migongano ya mwili mingi ambayo tulikuwa tukigongana nao, kwa maana ya Taifa Stars wakigongana na Benin, mingi mipira mingi walikuwa wanashinda Benin, na kutokana na maumbile, hata ukiangalia kwa maumbile walio wengi na maumbile maximum futi 5 futi 6. Kwa hiyo ni miongoni mwa aina ya mpira ambao wanacheza wa migongano. Kwa hiyo tunatarajia mechi ya kule ya Benin itakuwa na matumizi ya nguvu zaidi kuliko ni mechi hapa, kwa sababu hata hapo uliona kwa mfano alivyoingia sub yule mwingezi namba 10, unaona kabisa aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, unaona kabisa ameelekezwa na mwalimu kutumia nguvu ili kukaa na mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria mechi ya marudiano kule kwao ambao tunaenda nao pamoja, nafikiri itakuwa ngumu zaidi kuliko ni mechi ya hapa.
Licha ya kuonekana na mambo makubwa sana, lakini kocha Taifa Stars alikuwa analazimisha kuchukua
Mipira mirefu haikuwa na faida kwa sababu zaidi ya asilimia 90 ya cross zilikuwa zinapigwa karibuni zote walikuwa wanacheza walinzi wa Benin, kwa sababu wana manufaa kwanza ya urefu, lakini pia wao walionekana wako bora zaidi kuliko ni washambuliaji wetu. Na hata baada ya John Bocco kutoka, ni mpira mmoja tu ndio ule pengine ambao aliopiga Samatta ndio, lakini cross nyingine karibuni zote walikuwa wanacheza. Kwa hiyo mipira ya juu haikuwa na manufaa kwa sababu mingi walikuwa wanaicheza walinzi wa Benin kuliko ni washambuliaji wa Taifa Stars. Of course sababu ya Lusajo imekuwa na manufaa makubwa, ingawa tunaweza kusema kwamba labda angetakiwa kuingia hata wakati wa half time. Dakika alizocheza naona ni chache kwa sababu ya aina ya speed. Unajua kwa kiasi fulani wao Benin walikuwa wanalazimisha timu icheze kwa spidi wa kiwango cha chini. Ndio sababu mwalimu baadaye akaja kuwatoa wachezaji wazoefu wengi kina Bocco kwa ajili ya kuingiza vijana kwa ajili ya kuongeza spidi, lakini by then ilikuwa muda umeshakwenda kwa sababu tayari Benin walikuwa wamesha achieve kile wanachokitaka.
Ambayo kama Meshack Abraham ameingia, yani vijana baada ya kuingia kitu ambacho kiliongezeka iliongezeka spidi. Wakati katika hali ya kawaida ndio nakuja kuona kwamba kumbe ile approach ambayo mwalimu alikuwa ameingia nayo kipindi cha pili na especially baada ya kufanya mabadiliko hayo ilitakiwa iwe kuanzia kipindi cha kwanza. Kama kipindi cha kwanza spidi ya mpira ingekuwa ya kiwango kile, na hasa baada ya kuingia ma striker, kwa sababu hakukuwa na standing striker. Ndio kipindi cha kwanza uliona yuko John Raphael Bocco, yuko Msuva na Samatta. Mikimbio pale mbele ukiachilia mbali Msuva, hakukuwa na mkimbio mwingine, lakini pia hakukuwa na permanent striker. Lakini unaona baada ya kuingia Kibu Denis uliona idadi ya mashambulizi imeongezeka, lakini pia hata mikimbio ilikuwa mingi. Kwa hiyo unaona kuja kugundua kwamba kumbe ile strategy by then tayari ilikuwa imeshachelewa, lakini kama tungeingia na strategy ile, hapana shaka hii ni mechi ambayo pengine tungeweza hata kupata ushindi, sio tu goli moja, hata magoli mawili au hata magoli matatu. Kwa hiyo strategy ambayo tuliingia nayo ndio kitu cha kwanza ambacho kimepelekea Benin kuweza kupata matokeo, kwa maana haikuwa sahihi. Kwa hiyo by the time mabadiliko hayo anayafanya na kufanya mabadiliko pale mbele, safu ya ushambuliaji, kuongeza vijana, speed iliongezeka, lakini by then ilikuwa tayari wale Benin wameshapata matokeo. Kwa hiyo kazi kwao kubwa ilikuwa ni kulinda. Ndio sababu uliona kwa mfano kuanzia kipindi cha pili muda wote hata kina Bakari Nondo Mwamnyeto ilikuwa wanasogea hadi katikati ya uwanja, kwa sababu wale Benin walikuwa wanaanza kukabia kwenye second line.
Okay, unaweza kuzungumzia kiwango cha Kibu Denis?
Of course Kibu Denis amethibitisha kuwa na uwezo, kwanza uwezo wa kukaa na mpira, lakini ile physical battle, moja kati ya vitu ambavyo Benin walikuwa wanaonekana kutuwin zaidi ni kwenye migongano ya mwili, kwa sababu wengi unawaona hata maumbile yao ni watu ambao minimum futi 5 futi 6, wengi ni warefu. Kwa hiyo mipira ya juu, lakini pia migongano ya mwili ni aina ya mpira mataifa ya Afrika ya Kaskazini, amini Magharibi huwa yanacheza. Kwa hiyo Kibu Denis kwenye uwezo wa kukaa na mpira, lakini pia hata kwenye ni risk taker, ni mtu ambaye ana uwezo wa kumpa pasi na akachukua riski aidha, kwa sababu bila kuriski hawezi ku create chance. Kwa hiyo kwa Kibu Denis ameongeza thamani kwenye kusumbua washambuliaji, amini kwenye kusumbua safu ya ulinzi, lakini pia hata kwenye ku create chances ambazo kwa kipindi cha pili ilibidi sasa Benin muda wote wajikite kwenye kulinda kulikoni kwenye kushambulia. Tayari kwenye kundi matokeo yameshapinduka kama hivi tunaona taarifa kwamba Kongo wameshinda bao 2 kule mafunga Madagascar. Maana yake ni kwamba Kongo sasa hivi wana pointi 5, sisi tuna pointi 4, wakati Benin wakiwa na pointi 7. Maana yake ni kwamba sisi sasa hivi ni watatu. Kwa hiyo katika mechi ya marejeano kule Benin ambayo tunakwenda kucheza mwisho wa wiki hii, maana yake ni kwamba hakutakuwa na approach nyingine zaidi ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo approach ambayo walioingia nayo kipindi cha pili nafikiri ndio approach ambayo inatakiwa iende ikaanze kwenye mechi dhidi ya Benin, kwa maana ya kuweka vijana, kuanzisha mastriker kama kina Kibu Denis kwa ajili ya kukimbia, ili work rate ikiwa kubwa uwanjani, possibility ya kutengeneza nafasi inakuwa ni kubwa, ni kwa sababu pia hatuna cha kupoteza, kwa sababu mechi zilizobakia yani ni lazima tupate ushindi, sio tena nyumbani, kwa sababu kama nyumbani tumepoteza, maana yake ni kwamba lazima zile point tulizopoteza hapa nyumbani twende tukazipate katika mechi ya away dhidi ya hawa hawa Benin.